Mtambala TV Online, Kibaigwa, Dodoma, Tanzania.
Niwakaribisha tena katika kipindi cha siku ya leo, na leo tutaenda kuzungumzia suala la shuhuda ya familia katika jamii. Shuhuda ya familia katika jamii. Katika kipindi hiki tutajifunza juu ya muonekano wa familia katika jamii na faida za familia kuonekana kwa namna fulani katika jamii au hasara zake. Yaani kiufupi ni kwamba, je, familia ikionekana kwa mtindo huu katika jamii, je, itakuwaje? Au nini ni faida yake? Lakini pia ikionekana katika mtindo mwingine tofauti na mwingine, kwamba nini faida yake na hasara yake. Kwa hiyo ndio mada ambayo tunaenda kuzungumzia leo. Na katika mada hii ningeenda na neno shuhuda. Labda tulijue neno shuhuda kwamba ni nini. Neno shuhuda kwa lugha rahisi ni muonekano au uonekanaji wa jambo fulani. Kwa mfano, wale ambao wamewahi kuwa mashahidi, ambao wamewahi kuwa mashahidi kwa ajili ya kutoa shuhuda kwa labda kwa kesi fulani, labda mhalifu umemuona wakati anafanya tukio pale, ukienda kutoa yale maelezo kwamba huyo nilimuona akifanya hivi na hivi, hapo tunasema unatoa ushuhuda au unatoa shuhuda kwamba ulimshuhudia akifanya hicho kitu. Kwa hiyo sasa, kwa kumbe, kwa maana hiyo sasa tafasiri ya shuhuda maana yake inatuelekeza kwamba tujue kwamba shuhuda ni juu ya uonekanaji ule wa jambo halisi kama lilivyokuwa. Ndio maana kwa mfano kama mtu amekamatwa ana kesi fulani, wanaitwa mashahidi. Hao wataenda kuona, wataenda kukitoa kitu halisi kilivyokuwa. Kama ni kweli walimuona, watasema kweli tulimuona, na kama si kweli hawakumuona, basi watasema si kweli hatukumuona. Kwa hapo watakuwa wakitoa nini? Wakitoa shuhuda au wakitoa ushuhuda juu ya hiyo kesi ya huyo mtu. Sasa je, shuhuda katika somo la leo ambalo tumesema shuhuda ya familia katika jamii, ni tunazungumzia swala gani? Swala ambalo tunazungumzia siku ya leo ni juu ya ni namna gani familia inaonekana katika jamii. Familia yako inaonekana vipi katika jamii? Kiukweli ni kwamba mtu akiwa katika familia yake, kama anafanya biashara zake, ana mambo yake ambayo anayafanya, mara nyingi watu huwa wanafanya mambo kwa ajili ya familia zao. Kama ni kutafuta chakula, anatafuta ili familia yake iweze kupata riziki ya chakula, mavazi, malazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo familia katika swala zima la shuhuda inaonekanaje katika jamii? Je, ni kwa muonekano wa nguo au muonekano wa mavazi? Hapana. Hatuzungumzii katika muonekano wa nje. Ila tunazungumzia katika muonekano wa ndani. Muonekano wa ndani utauonaje kwa mtu? Muonekano wa ndani utauona kwa mtu kupitia vile anavyoishi. Kuna watu fulani wanaitwa Wakaguru, wana msemo fulani hivi ambao huwa wanasema kwamba yani ukitaka ufahamu matatizo ya mtu fulani basi uishi naye kwa kipindi fulani cha muda. Ukiishi naye basi utagundua matatizo yake yako vipi. Kwa hiyo sasa katika huo msemo, kwa kumfahamu mtu kiundani zaidi ni juu ya kumwelekeza, yani kuishi naye na kujua nini ambacho yeye anacho ndani au yuko vipi katika hali ya kitabia. Kwa hiyo kama ukishaishi naye kwa muda fulani mfupi, basi utagundua huyu mtu yuko vipi. Kwa siku ya leo nataka tuzungumzie shuhuda ya familia katika jamii. Shuhuda ya familia katika jamii ni nini? Ni muonekano wa familia katika jamii ambayo inawazunguka. Familia yako inaonekana vipi katika jamii inayokuzunguka? Je, familia yako watu wanaishi kwa amani kwa sababu ya uwepo wa familia yako, au wanaishi kwa wasiwasi kwa sababu familia yako iko hapo?
Yaani ni nini ambacho unafaidika kutoka katika familia yako wewe? Sasa hapa nitazungumzia juu ya muonekano wa familia katika jamii, katika kiujumla juu ya swala la wazazi, kwa sababu wazazi ndio ambao ni kioo katika familia. Yaani naweza nikisema ni kioo cha familia. Kwa maana hiyo, mzazi atakapokuwa yuko vizuri, basi watoto nao wataona, wataangalia. Kwa sababu mzazi ni kioo, basi watoto wakiangalia pale, basi wanaona mema. Wakiona vizuri, basi watakuwa wanafuata yaliyo mazuri kama wazazi wakitenda vizuri. Sasa shuhuda ya familia ikiwa ni mbaya, ndipo changamoto inapokuja. Kumbuka katika somo tulilopita tulizungumzia mambo matano ambayo yanawasumbua watoto. Yaani mambo matano ambayo yasipofanywa vizuri kipindi cha utoto, basi baadaye mtoto wako anakuwa hayuko vizuri kitabia. Mambo haya tulizungumzia na kitu kingine cha msingi kabisa ambacho tuligusia, swala la muonekano wa wazazi. Yaani wazazi unaweza kawa wanagombana mbele ya watoto. Kwa hiyo mtoto akiwa anasikiliza yale maneno wakati anagombana, ndio hapo sasa unakuta anakuwa anachukulia kawaida, na yeye baadaye akioa au akiolewa, tulisema kwamba atakuwa naye anaona kawaida kumpiga mke wake au kumpiga mume wake. Kwa hiyo ni mambo kama hiyo. Kwa hiyo sasa, je, wazazi waonekaneje katika jamii na watoto waonekaneje? Kiufupi ni kwamba hakikisha unalinda ile shuhuda ya mwenzako. Yaani kwa mfano kama ni wazazi, basi jitahidini muonekane vizuri katika jamii ili msije mkaikwaza jamii na au mkawakwaza na watoto wenu. Unaweza kuwa labda mzazi ni mtu wa kunywa pombe. Mtu wa kunywa pombe. Kama ni mtu wa kunywa pombe, ndugu yangu, hapo changamoto ni kwamba watoto nao wataona pombe ni kawaida na watachukulia tu ni vizuri, kwa nao watakunywa. Na kiukweli ni kwamba vile vitu ukishavitumia kidogo, mara ya kwanza unaweza ukaona vibaya. Nilipopata shuhuda kwa mtu fulani, utaviona vibaya, lakini ukishazoea inakuwa ni kama, yani, kuna siku fulani nilifikiria sana kuhusu hili jambo, nikasema kwamba hili ni shetani ambayo ameshika watu, kwa sababu niliwahi kumuuliza mtu uzoefu wa unywaji wa pombe za kuka, yale ma Keivanti. Nikamuuliza, hivi hizi pombe ni tamu, mbona mnazipenda sana? Jamaa mmoja alikuwa ni mnywaji wa pombe sana, akaniambia hivi kwamba hizi pombe sio tamu, yaani haya mapombe ni mabaya. Na kuna mtu mmoja siku moja walikuwa wamewekeana hela kabisa kwamba mimi nakunywa bwana, nakunywa sijui mifuko vile vitano vya Keivanti. Akasema bwana huwezi, mimi naweza. Alivyokunywa hapo, baada ya sekunde kadhaa jamaa akazimia. Kumbe wanasema kwamba kwanza kama hujawahi kukitumia, siku ya kwanza ukitumia, ukiweka hapa kwenye nani, inakuunguza kwenye koo. Sasa kama inakuunguza kwenye koo hivi, kama inakuunguza kwenye koo, yani inakuunguza unaungua. Yaani ni kana kwamba kuna moto unawashwa hapa. Sasa kwa nini unaenda kuitumia? Kwa nini unaenda kuitumia? Kipindi hicho unajua kabisa hii ni hatari kwa afya yako. Kwa nini unaenda kuitumia? Yaani hii ni sawa sawa na mtu ambaye yuko vizuri hajalewa, alafu anamshuhudia yule ambaye amelewa yupo pale anajisaidia haja ndogo mbele ya watu wengi, kwa sababu tu amelewa. Yaani amelewa, yeye anaona kana kwamba ni vizuri tu. Yaani akigeuka kidogo anaona tu ni sawa. Kwa huyu ambaye hajalewa anamuona mwenzake anafanya vile kwa sababu amelewa. Anajua sababu ambayo imefanya yule afanye vile ni kwa sababu amefanya nini? Amelewa. Lakini cha ajabu na huyu naye anaenda kunywa, kana kwamba hajui matokeo ya kunywa hizo pombe. Kwa hiyo sasa nini ninachotaka kuzungumzia ni kwamba nje na madhara ya hayo mapombe manini, lakini mtoto wako akiwa anayaona, anaona wewe unakunywa, unalewa, unakuwa unafanya vitu vya ajabu, naye atayafuata hivyo hivyo. Atayafuata hivyo hivyo. Mfano mzuri mimi hapa, ila mfano wangu ni mzuri. Baba yangu na mama yangu ni mafundi wa kushona nguo tangu zamani. Na mimi hapa sasa hivi nashona nguo za aina zote. Kwa nini? Na pia sikukaa darasani kwamba nafundishwa bwana ukitaka kushona nguo fanya hivi na hivi. Hapana. Kwa sababu mzazi wangu alikuwa anashona tangu zamani. Kwa hiyo kama wewe mzazi wako ni mnywaji wa pombe tangu zamani, aisee, kama wewe umeokoka na upo kwa Yesu, mshukuru sana Mungu. Lakini pia omba Mungu awasaidie wazazi wako warudi katika mstari ulio sahihi. Kwa sababu kunywa pombe, kuvuta sigara, Kama uko na watu hao, watoto wako wanakuona, nao watakufuata. Yaani hebu fikiria. Kingine ninachotaka kuzungumzia ni kwamba watu walindiane shuhuda kwamba huyu mwenzangu yuko vizuri, mimi sasa nisiwe vibaya. Yaani kama watoto mnaona wazazi wenu wako vizuri, msianze kufanya mambo ya ajabu kwa sababu wako vizuri katika jamii, wanaonekana vizuri. Na kama katika jamii wanaonekana vizuri, alafu kwa watoto mnaonekana vibaya, hii inakuwa sio nzuri. Wanasema huyu mtoto wa fulani huyu hapa ndo anakunywa pombe, mtoto wa yule mchungaji fulani wa kanisa lile kule, watoto wake ndo hawa wanakunywa pombe. Watu wanashangaa katika jamii, wanasema sasa yule ndo mchungaji na watoto wake wanakuwaje wanakunywa pombe? Lakini hiyo ni madhara ya kuwa mwenzako yuko vizuri alafu wewe unaboronga, unaweka yanakaa vibaya. Sasa mtu na mume wake, mwanaume ni mchungaji, alafu mke wake sijui nisemeje, mke wake ni tapeli hapo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikaifanya familia ikayumba pia, kwa sababu shuhuda ya familia katika jamii ikionekana vizuri, hata wanajamii siku ya kosa watakutetea, kwa sababu watakuwa wakijua familia yako ina shuhuda nzuri, wanaifahamu iko vizuri. Kuna siku labda unaweza bahati mbaya ukamkanyaga mtu, maana kuna watu wengine hata ukimkanyaga tu tayari kuna kesi. Lakini bahati mbaya ikitokea ukamkanyaga mtu, mwingine atakutetea kwa sababu anajua shuhuda za familia yenu ziko vizuri. Atakwambia tu, I say, hawa watu wako vizuri, mwache tu, ni bahati mbaya amekosea. Lakini kama ni watu mnakuwaga mnapiga piga watu, hata huyo mwingine hata kutetea, ikiwezekana na atakuongezea na kukupiga tena. Hivi kama wewe umezoea kupiga watu na fimbo, na kaba watu na kaba watu, siku nyingine ukampiga mtu mbele ya watu, hivi akitaka kushughulikiwa nafikiri nani anakutetea? Kwanza mwingine anasema ndio vizuri ushughulikiwe, maana unawatesa wengine. Kwa hiyo kama ukiwa vizuri, hata jamii itakutetea pia, ndio faida zake. Kwa hiyo shuhuda ya familia katika jamii ikikaa vizuri, jamii itawatetea. Na hilo ndio pointi kubwa ambayo tutakao tutoke nayo leo, kwamba jamii itakutetea kama ukiwa na shuhuda nzuri au muonekano mzuri katika jamii. Familia yako ikiwa na muonekano mzuri katika jamii, wanajamii watakutetea siku ya kuugua kwako, siku ya kuteswa kwako, wanajamii watakutetea. Lakini hasara za shuhuda zikiwa mbaya, ndio hayo ambayo nimekwisha kuyasema, kwamba unakuta watu wanaanza kukushangaa katika jamii. Huyu hapa ndo mke wake yule pale ambaye amekamatwa ugoni siku ile, huyu hapa mchungaji, huyu hapa ndo mke wake. Kwa madhara ya shuhuda zikiwa mbovu mbovu, zikiwa mbaya, hata kama ni kwa kwaya, hebu nazungumzia shuhuda za familia kwa jamii, lakini hata kama ni kwaya, kama shuhuda za, yaani kama wanakuwa wana vitabia vya ajabu ajabu hivi, hata kama mkiwa mnaimba vizuri vipi, lazima mtaonekana tu hamna lolote, kwa sababu shuhuda zenu ni mbovu. Lakini kama mngekuwa mko vizuri kabisa, isingekuwa na haja. Kwa hiyo katika familia, mzazi jitahidi sana ufanye mema, lakini watoto wako nao pia wasihi wafanye mema. Lengo ni kwamba isije ikawa wewe unafanya mema, watoto wako wanafanya vibaya, au watoto wako wanafanya mema, wewe mzazi unafanya vibaya. Utawakosesha njia, watawaza waende wapi sasa? Kwa sababu kama mzazi ndio anafanya mambo ya ajabu hivyo, wanakuwa wanashindwa kufanya uamuzi ulio sahihi kwamba waende wapi. Kwa hiyo cha msingi cha kutoka nacho, kumbuka kwamba ukiwa ni mwema katika jamii, jamii itakutetea siku ya tatizo lako. Ukweli niwaambieni, siwafichi. Kuna siku moja nikiwa nyumbani, nilikuwa nikiona watu fulani wazee wa nyumbani, tukikutana nao wananisalimia vizuri kabisa, mpaka nashangaa, hawa wazee kwa nini wanasalimia hivi? Na kuna mtu fulani ambaye aliwahi kuniambia kwamba yani ukiona mtu wa heshima anakusalimia vizuri, basi ujue wewe kwa namna fulani Mungu amekusaidia kitu katika shuhuda. Kiukweli ni kwamba kama shuhuda ikiwa mbaya, kwa kweli hata kama uko na watu wenye heshima, wenye hekima zao, wenye heshima zao wazee, hata kuongea na wewe, kupiga story, wanaweza kaona tu hawana mudi sana, kwa sababu tu ya shuhuda zikiwa sio ziko vizuri. Lakini shuhuda yako ikiwa ni nzuri, na kuhakikishia Wazee watafurahi na wewe. Mwingine ataanza kusema hapa, hasa wazee ndo wafurahi na mimi ni kijana. Sikiliza, wazee ndo wana mambo ya kukupa, ya kukuelimisha wewe. Sio unakaa kaa tu. Ukikaa na wazee wana mambo ya kukwambia. Wenyewe wamekwepa mishale mingi, kusema jambo fulani. Wamekwepa mishale mingi, wanajua walikotokea na mpaka wamefika hapo wamefikaje. Kwa hiyo shuhuda za watu wa familia yako zikoje katika jamii? Familia yako inaonekanaje katika jamii? Je, ni msaada katika jamii au imekuwa ni kikwazo katika jamii? Kwa chunga sana katika hilo, familia yako iwe ni msaada katika jamii na isije ikawa ni kikwazo katika jamii, ili kusudi siku ya changamoto yako jamii iweze kukutetea.